Karibuni kwa story ya leo, and thanks to everyone who chooses to spend his or her time to listen to these stories. Wenye wana choose pia ku learn, to grow and to support. Thanks and thanks and thanks. You're always welcome. Kila time. Always stay tuned. Today's story ni my bachelor life experience as a disabled. And without story mob, let's dive right into the story. So unlike everyone, nimekuwa na ile dream ya kutoka home, nikae peke yangu, niache kuwa under the help of my parents, niache kuwa dependent on them or on any person mwenye ana provide shelter or something. So that dream imekuwa in me all along na ili come true 2 years ago. So in 2021 I left home. Nika make the decision I'm leaving home na I'm moving kujikaisha. Maybe one of the reasons why nilikuwa confident naweza kaa peke yangu ni experience yenye nishaishia ya high school, where beside provision yoyote yenye ilikuwa, nilimanage kufanya vitu zote peke yangu ama vitu mob on my own. So nilijua as much as nita move from my parents' house niende kujikaisha, nitamanage kufanya vitu zenye naweza hitaji kufanya za nyumba. So in 2021 nikajitoa home, nika move some few, maybe 2 kilometers or a kilometer away from home. Kapata hao poa, a very accessible house, ilikuwa na manage life poa. So the place was very accessible, wheelchair ilikuwa inaingia through, kutoka ilikuwa rahisi. But as much as change is as good as rest, change pia hukam na the bitter parts ama the thorns, ile kudunga dungo kidogo, lazima utafeel ai, I miss home kiasi, utafeel pia hii environment si poa, because nikianza life nilianza design wase wengi huanza na nilianza na mattress na suitcase. So life ilikuwa hivyo. Food nilikuwa nachukua kwa vibanda, the vibandaskis, and shout out to Njeri pale Mawanga, Njes Cafe na Mamase, the two hotels nilikuwa nakula kwa the two hotels at that time. So food wasn't that a big deal ati naweza kosa food or anything. Kulikuwa na the vibandaskis. Number two, kulikuwa na kazi za nyumba zenye ningehitaji kufanya kama kuosha nyumba, because considering especially naingia na wheelchair, nyumba inachafuka every minute, unaosha tena inachafuka. So nililearn kwa ile kufagia, then you sprinkle some water, unapanguza panguza the dusty parts. So I used to do that. Number three, kulikuwa na story ya kufua nguo. I needed someone mwenye atakama support na afue. So I with the links of the mama fuas and everyone mwenye anafanyanga such jobs, nilimanage kupata wasee kadhaa wenye you call them, wanakam, wanafua, then you agree utafua with na agreement ya do fulani. So mara mingi nimekuwa nikiita mama fua from that time to date. So kufuliwa imekuwa managed by the mama fuas. So that house nikamanage at that time. Pia kenye ilinipeanga confidence ya kumove out, nilikuwa I had some cash. So ndo time nili start a business, ile baby shop pale Rift Fries. Unfortunately nilifunga. So hiyo time nilikuwa najua kuna income ya do. So Nikajua nikiingia hii hao nitakuwa na make do fulani kwa ile job, so na manage kulipa rent na manage food na manage kulipa transport to town and back. So nika stay in that house for some time, like 3 months alone. Then I hosted a guy, a good friend of mine, and after some time pia nikahama, nikatoka hapo, nikaenda to a different house a few meters away, and a few meters away. So nika stay there for like 2 months or 3 months. The place wasn't accessible. The place was a bit challenging kidogo. So nika stay for some time kidogo, then I left. When I left, nikakuja now to the place where I live now, a few kilometers away. So place na stay sahi, the place imekuwa na challenges zake. Na pia as vile nilikuwa nime highlight, as a bachelor with disabilities, the neighborhood is good and they'll always be a very concerned neighbor. Will always be there anauliza, where can I give a hand? Akiona you're trying to do something and he or she can help, and I come through. So in every house yenye nimeweka kumekuwa na such people. Hata place na stay, they are there. They support, they help, and they're always available for that. So here kuna some major challenges. Number one challenge ni kumanage kufanya vitu za hao. Na kumanage kufanya vitu za hao ni kumaanisha kuna ile at one point or another utachoka na kibanda, useme naweza hitaji labda kupika. So at one time nishai try kupika. Unfortunately ilinilemea katikati na ile burden ya kusema naweza osha vyombo kweli baadaye nika give up. But I tried kuchemsha chemsha things here and there. So nimejaribu jaribu kujipikia at one point or another. Number two thing ni kufua. Naweza kuwa nahitaji kabisa kufua, but ina need kabisa niite mtu atakuja kunisaidia kufua. So I always work with the mama fuas and every person mwenye anaweza work on that. Number three challenge ni number three activity yenye naweza hitaji kufanya kwa hao ni doing the house chores, maybe kufagia fagia nyumba na kumanage pia kuenda bafu, kufanya personal things here and there. At some point inakuanga a bit of a challenge, but at the end of the day wana manage. There are ways I do it, maybe different from how everyone else doing them, but at the end of the day mi manage. So challenge inakuanga senye msee hana do na all these things that kwa hii hao nafaa zifanywe, zinafaa zifanywe, nafaa zifanywe na msee mwenye atakuja umlipe. So time yenye unakuta hauna do, inabidingi ume lose kufanya hizo vitu ama umemiss. So ina happen ume live in some dark moments hapo hivyo, unakuwa na some dark times kidogo juu hauna do, huwezi manage kufua pia, huwezi manage kuosha nyumba, huwezi manage kufanya some few things here and there za nyumba. So that inakuwa challenge kidogo. Another number two challenge ni accessibility. Accessibility ya places huwa inavary sana. Kwa nyumba zote zenye nimekaa, it's only one place yenye imekuwa very accessible. Na ni the place that I moved, the house I moved in ya kwanza in 2021. The rest zimekuwa inaccessible, but we manage at the end of the day. So to curb the challenge accessibility at times, ndio unakuta maybe kuna mlango alafu iko na step, iko na ka step kidogo mahali wheelchair haiwezi panda nikiwa peke yangu.
Like in the place I live now, wheelchair, the mlango iko na step, so I needed to tengeneza something, a ramp. Natengeneza ramp and then ina wheelchair inakuja tu kama imepanda. So pia kukakuwa na challenge ya mlango kufunga, lazima ufunge na the padlocks and everything. So ikabidi pia ni work on putting up a lock mali natumia key na lock, then naingisha key na unlock. So imereduce challenges mob zenye nimekuwa nazo. Hiyo challenge imekuwa ku access how jaribu kuingia kwa nyumba kama sija construct at hiyo ramp, inabidi umeshuka wheelchair, you crawl to your house, ama you shuka, you inua wheelchair then upande. Inakuwa struggle na inakuwa very relevant thing to do na si poa. So challenge, to cap that challenge, to everyone, maybe the landlords, to the agents, to everyone concerned na mambo ya nyumba, always be free and always be easy ku accept to put up some maintenance ama ku put up something to improve how, ama to improve one house yenye a person can stay, a person with disabilities, bila huyo mtu kuja. Or kama ni in my case, nimeenda nika reach out kwa msee ana deal na stories za hao, akaniambia kuna hao lakini si accessible. So as a good agent, as a good landlord, as a good person concerned, be easy to improve the place for that person. Be easy to improve the place for my case. Ita improve life yangu at that time na nitamanage kuishi poa at that time, juu nitamanage kuingia kwangu na kutoka. So accept ku spend something ku improve the place, ku improve the accessibility. Maybe inaweza kuinvolve put up a ramp, inaweza kuinvolve put up a lock or something, inaweza bidi you change something just to improve life ya huyo msee at that time. So in my case hapa imekuwa poa, nimesaidika saidika here and there, nimemanage ku put up some things zenye na manage ku access my place. So accessibility as per now si challenge, nimemanage ku curb that. There are two common challenges hizo zenye nimemention, to manage kufanya vitu za hao na ku access nyumba, and nimemention pia advantage. So story ni hiyo. Na dream yangu pia, vile nimewahi kuwa na dream ya kutoka home, dream yangu pia imekuwa in a few years time, the things zenye zinanilemea kufanya, I'll get someone who tutashare naye a home, who tutashare naye a life, and we are not sharing a life ama we are not sharing a home in the name of ati amekuja ndio afue or something. No, there are many reasons, there are other valid reasons why I'll need that to happen, because as much as I'm growing, I don't want to stay in the same place forever. So sitakaa bachelor maisha yote. So I'll get someone, and the main two reasons why I always want to get someone ni to enjoy the good times that life may present to us, na the good times and both the challenging parts of life mna manage through pamoja. And number two, kusupport each other. Kwa shughuli yenye anafanya I support, kwa shughuli yenye mi nafanya she supports. So one day, one time, hii story ya the bachelor life itakuwa throwback. Tutaichekelea, itakuwa memory, itakuwa good memory. So let's hope for the best and let's make life better. To every neighbor mwenye ni neighbor ya a person with disabilities, there are points where this person gets and I need some help.
In my case, kuna points zenye zinafikanga nahitaji some help, maybe nimekwama mahali, nahitaji a push or something. As the neighbors, always be ready to help, always be ready to give a hand, always be ready to support. And as much as you may think that you're the only person supporting, at one time or another, this person that you're helping might be the person helping you at some point later on, maybe. So number one, see the neighbor first. Before seeing the challenges, the struggles, the problems, see the neighbor first. Then the rest will follow. Be good human beings, be good neighbors, and be good friends. So today's story ends at this time and at this point. And always stay tuned, always subscribe to, always stay tuned, and cool up all the time. Thanks, thanks, and thanks. See you next time, and God bless. Bye bye.